Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie bado katika mjadala wetu wa hii leo ambapo tunataka kutathmini hali ilivyo nchini Kenya. Je, mvua ilianza kutunyea lini? Kama iwapo unaweza kutafsiri ule msemo wa Kizungu kwa Kiswahili kama taifa. Unajua, nilikuuliza kasisi awali nikakuuliza tulikosea wapi kama taifa. Je, ni wapi mambo yalianza kutuendea mrama kama taifa? Imefikia kiwango sasa ambapo tunawaabudu sana viongozi wa kisiasa badala ya kuangalia athari za yale wanayoyafanya katika jamii.
Tulikosea wakati tulifanya political parties na ukabila. Kwa hivyo hiyo ilitulazimu tuwe tunafanya balancing. Si ukweli ama haki, ni kubalance. Ukisema hii kwa huyu, lazima useme huyu kwa huyu, hata ikiwa hajakosa umtafutie huyu makosa ili uweze kubalance na ile. Kama tulisomeshwa na Ocampo na makanisa imefuata huyo mtindo, ikiambia haioni makosa ya Raila isipotafuta makosa ya Uhuru ili ibalance. Ukiwa wewe mhubiri kama mimi, ambia mtu mwenyewe umekosa, tubu dhambi zako, si useme utafute huyu na huyu ili waweze huyu akusikilize kwa sababu wengine amefanya.
Hapana.
Hata yule anaitwa Ole Kaparo, National Cohesion and Integration, lazima ashike Muthama na ashike Kuria, ama ashike huyu anaitwa Owino na ashike Kuria, ili akiwapeleka kotini aoneke ana uhaki. Hiyo sio haki. Haki ni vile hawakusema siku moja akishikwa vile wakati ule alisema.
No.
Na ndiposa
Na hivyo tunasema kwa vizu ya ukabila, huwezi ukafanya jambo hata likiwa ni la kweli na ni la haki, ukiwa unafanyia huyu na onekani unafanyia huyu mwingine hata akiwa ni kosa. Hii nasema mtu anikosa ni yeye ataenda mbele ya Mungu peke yake. Hiyo ni kesi yake na mbele ya Mungu. Hata sheria zetu na institutions zetu zifuate ni nani ana makosa, na waamwambie ikiwa ni Uhuru, ikiwa ni Raila, ikiwa ni Kalonzo, wamwambie wewe tulisikia ulisema hii na ulikosea. Vile balancing inafanywa, hiyo ni makosa.
na ndiposa kasisi, bado nitarudi kwako kwa sababu tumeona picha zako za awali.
Hata
Kuna wakati ambapo mlikuwa mkithubutu kufanya kitu ina kwamba mko taabani, lakini sasa mbona sauti hizo hazisikiki? Profesa, hata wewe mwenyewe unaweza kuchangia. Umetaja vizuri pale ukasema kwamba fulani yaambiwe kama umekosea umekosea, lakini sauti hiyo imeenda wapi katika jamii? Sasa hivi imekuwa kila mtu anafanya kile anachokitaka na bado tunaendelea.
Sauti iko, tuko pale na tunasema kila wakati, tunazungumzia maneno haya wazi wazi, lakini sio kawaida kuitwa katika studio kama hii kuzungumza mambo kama haya. Lakini na tukija saa zingine tunawekwa pamoja na mwanasaria na mtu wa kubalance.
na mtu wa kubalance.
Sasa tena tunarudi pahali tulienda.
Hata ninyi mna balance. Ukiita mtu wa pande huu
Si ndiposa usionekane unapendelea upande fulani.
hiyo ndio makosa. Hakuna nchi kama hiyo Ulaya ama Amerika ama wengine wanafuata sauti ya mtu vile alisema. Ikiwa ni Trump alisema hii, wanamuita wamuulize. Ikiwa ni Clinton wanamuita wamuulize, umefanya hii, utaendelea wapi, utafika wapi? Lakini si hii mambo ya balancing inatufanya kupiganisha watu. Wale wanafuata huyu, hasa sisi kutafuta reconciliation, mawasiliano, tunawapiganisha watu na vile tunaita watu wawili wa upande huu na huu ili tu wasungumuze.
Kando na hilo profesa na kasisi, kwa sababu bado nitarejelea hili swali. Kuna wakati ambapo si lazima ungengoja kwamba uonekane katika chombo cha habari ndiposa huo ukimkosoa mtu fulani kwa makosa ambayo ameyafanya katika jamii.
Lakini tumeyateja.
Mbona bado ile sauti ukilinganisha na awali vile ilikuwa kwamba mtu anazungumza na anaheshimika na anasikika, sasa hilo halionekani.
I'm saying I have had a lot of yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yes.
Inaonekana kwamba kiongozi vile amekwambia hivyo ndivyo utatenda,
Wako wengi ambao hawatendi. Ni sauti haisikiki, lakini wako wengi katika upande wa NASA ambao hawatendi vile viongozi wao wanasema, na kuna wengi pia katika Jubilee ambao wanatenda differently.
lakini walio wengi ni wale wanaotenda.
Lakini nataka kusema hivi,
Naam.
wakati wote ambao kuna mzozano, ni vizuri kujiuliza mzozano umetokana na nini na ni kwa sababu gani watu wanaona jambo hili tofauti na wengine, sababu it is our perception ambayo ni tofauti, mimi na ya bwana Kasisi. Ni kama watu ambao wanashika ndovu, wewe anashika mkia, na ikiwa haioni upande ule mwingine anafikiria ndovu ni kanyoka hili kitu kidogo tu. Akishika mguu atafikiria ni kitu kama mti, akishikia ule nini Ivory atafikiria ni kitu kinyororo na kigumu sana. Wakija kwa meza kuzungumzia, watatamka maneno tofauti sana wa yule mnyama ndovu. Na hii ndivyo walisikia masikio yao waliposikia Supreme Court ikifanya ruling yao, walisikia differently. Na ni vizuri kuja katika meza ambapo wana mediator ambaye anaweza kuambia ulisikia vipi. Na wakijadiliana kwa ukweli, saa zingine majadiliano mengi ni ubishano. Hatutaki ubishani. Kujadiliana na useme yako na mwingine aseme na usikize. Hasa watu hawasikizi.
Na Kasisi, unadhani kwa sababu kutosikizwa huko kumetokana, umejua umechangia sana na kusema kwamba huwa kila wakati mnataka kuonekana mko sawa, unachukua upande huu, unachukua upande huu.
Watu wengi hawasikizi.
Huenda kutosikizwa huko pia kumetokana na kwamba wale viongozi watajika katika jamii, mfano wale wa zamani waliopigania ukombozi wa taifa hili, wote pia wamejitenga na mirengo fulani ya siasa. Viongozi wa dini pia wanasemekana wamejitenga na mirengo ya siasa. Huenda ndio sababu sauti hiyo imefunikwa, haisikiki tena katika jamii, haiheshimiki tena katika jamii.
Sikutasemika, lazima ujue kwamba ukiwa wewe unaishi huko Nyanza na wewe mchungaji huko ni bishop, huwezi ukajitega na watu wako ili uonekane unasema mambo ya nchi, utakosa wafuasi. Ukiwa Nyeri unaona vile. Lazima kuwe na bishop ako ni bishop mara tatu ikumi ameenda juu ya
Hawa wote. Ya hawa wote.
hao wote, anasema mimi sitaki wafuasi wasiotii amani, hawatii ukweli, hawatii justice, haki.
Na hata kabla nikuache usonge sana.
Kama mimi nilifukuzwa na kazi langu, sivyo? Sikuacha vile nilikuwa na kanisa na serikali zilikuwa pamoja wakati ule. Makanisa yote ilikuwa yote 100% ilikuwa upande wa hawakutaka one party iwe dismantled ama land constitution, kwa hawakujua kitu kingine. Walipojua hata na mnaita Moi mwenyewe alikuja akasema multi party, hata constitution akakubali alipojua, lakini mbeleni alikuwa hataki. Nasema nikitaka kusema kitu kama jambo katika pulpit lazima niseme niwe ninajua siku balance, ninataja dhambi, ninasema huyu ni mwenye dhambi lazima alipe.
Na unajua Kasisi, nilipotaka kukukatiza kwa sababu uliposema kwamba kiongozi hutaki kukosa ufuasi hata kama wewe ni kiongozi wa dini lazima ujihusishe na watu wale, ndiposa hata mwenyewe umetafsiri kile ambacho kilikuwa kwenye fikra zangu, kwa sababu ulipotoka pale nje ukachukua msimamo fulani ukapigwa na ukasema kwamba ulikufa mara tatu.
Yeah.
Ulipigwa kwa sababu gani? Si kwamba ulikuwa unatetea, kwa sababu ulitaka mabadiliko, sivyo?
Kwa sababu ya kwenda juu transcend na sikutaka mtu wangu aingie huko, sikujua hata mmoja, hata watu wote walikuwa, nilikuwa na mrengo mmoja wa siasa.
Kwa sababu ulitaka kwa sababu haukuwa na mrengo fulani wa siasa. Hukuwa na mrengo fulani wa siasa. Na ndiposa sasa nasisitiza na kuuliza, je, mbona hatuna viongozi kama hao sasa katika jamii? Unajua kuna mmoja hata atauliza watoto wetu watasoma vitabu gani? Watasoma kuhusu nani? Angalau sisi tumesoma kuhusu wewe na wengine, tutakumbuka kiongozi yupi kwa kuchangia katika kubadilisha taifa hili.
Niliambiwa na bibi yangu leo, wakati mwingi nakuja hapa na laumu wachungaji kusema hawajasoma sana, si sophisticated, hawana complexity, malawyers wa hawa wenye siasa wamesoma kuliko wao wengi, hawezi kuelewa siasa yetu. Ninasema Biblia ni nisilaumu wachungaji wenzangu niseme mambo yale nasema, lakini siwezi kuwashukia.
Yes.
Lakini vile nimesikia wiki hii makanisa yakisema hapa All Saints na kule kwingine, nimeona hawa comprehend the issues. The issues are more complex than what they are saying.
Ni kweli than what they are saying.
You understand?
Tumekubaliana. Tumekubaliana.
Yeah.
Mimi nataka kurudia maneno niliyosema wiki iliyopita. Nikasema ya kwamba society yeyote, community yeyote, jamii yeyote ni lazima izingatie mambo matatu. Ya kwanza ni kitu kinaitwa culture of peace. Yaani upende mazingira ambayo ni ya kuleta amani kila wakati. Every time you see discontent ama conflict ama mzozano yoyote, unaenda mbele kutafuta suluhu na kuleta peace. Hiyo ni culture, hiyo imepotea kati yetu. Jambo la pili ni kuweka governance ambayo ni people driven na watu ambao they govern for the people. Governance system zetu Ati hakuna mtu anasema mimi nataka kujigamba kama mimi. Na unaona vijana wadogo sasa wanajigamba hata hawajafanya kazi yoyote kwa nchi yetu, na sasa tayari wanaonekana kama watu, wawe watumwa wa watu, yani people servants leadership. Ya tatu, na ndio naonelea ni muhimu sana, mambo haya yote kwa maisha yetu inatokana na ulishi wetu. Maisha yetu yote yanatokana na kazi yetu tunayofanya na chakula chetu na kunufaika kiafya kwetu. Kwa hivyo mazingira yetu ni muhimu sana.
Naam.
Environment zetu ni lazima ziwe za kufanya watu wapende kuwa Wakenya na wajivunie kuwa Wakenya na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Haya mambo matatu ni nani anazungumzia sasa?
Naam, kwa sababu nataka
Nani? Na hayo ndio yanaweza kulinda, ndio groundwork ya kuleta utangamano.
Naam, Kasisi, kwa kumalizia, je, tatizo ni kwamba katika jamii huenda tunachagua wanasiasa badala ya kuchagua viongozi ambao labda watatuelekeza kwa njia ambayo inastahili. Tuko na wanasiasa au viongozi katika jamii?
Ningetaka Roman Catholic kwa sababu ndio wanaofuata kanuni ya St. Augustine, na aliposema lex injusta est lex and just law is not law. Activities zile zinafanywa sasa bili kama maandamano cannot bring justice because they are themselves not doing justice.
Just.
And hata Aquinas, St. Aquinas, hiyo ndiyo Catholic theologian yule mkubwa kuliko wote, alirudia hii maneno akasema, if you don't, ukiwa hauna practice mzuri ama hufanyii mzuri na huna nia mzuri, uweze ukalete matunda. Unasema ukaleta matunda mzuri. Jesus said a bad tree cannot produce good fruits.
Good fruits.
Good fruits. So what we are seeing today, Parliament trying to do, or Maandamano trying to do, it cannot produce good fruits according to Jesus' edicts. So I would say, can we stop these things? Can we stop Maandamano? Can we stop the law in parliament? Can we not campaign again and wait? If we are not going to campaign with our manifestos, we are going to do this, I'm calling Maraga law or Maraga Maandamano. Reaction to Maraga, not Maraga yake. Ni Kiingereza kinasema hiyo ni Maraga, hii ni Maraga elections.
Ni Maraga.
Na ni Maraga law na ni Maraga maandamano. Na Maraga law inatekelezwa si ya Kenya, ni ya kufaidi mtu binafsi.
Naam.
Iachwe, mambo hayo ikomeshwe.
Kwa wale wanatusikiza, ni vizuri wafahamu ya kwamba Kenya yetu ni kubwa na muhimu kuliko sisi binafsi ama sisi kama chama ama sisi kama network ya watu ama tribe. Hii Kenya yetu inaangaliwa na Waafrika kwa kinyongo, wangependa sana kuwa Wakenya kwa sababu Kenya imeendelea vizuri sana.
Naam.
And that's the truth. Kenya has progressed very well over the years. We have had hardships, but we are progressing well. Kwa sababu sisi ni watu resilient na tunajua kukosoa saa zingine hata kufuruga kwingineko.
Naam.
Na sasa ni vizuri kwa hivyo kila mtu, hasa vijana wetu wale wachanga kuliko sisi, wajue rights wanazo, lakini rights zako huishia pahali rights za mwenzako zinaanzia. You must know the boundaries between when you are doing injustice to the other person by so-called proving your rights.